Nilikuwa mbunge kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF. Mheshimiwa Tundu Lissu nimekaa naye bungeni kwa muda wa miaka 10. Kwa hiyo namuelewa sana. Kwa hiyo mimi nimekuja leo hapa, namshukuru Mwenyezi Mungu nimekuja hapa leo. Nilikuwa ninaumwa, lakini kwa leo hali yangu niliyokuwa nayo nimeona nije kuhudhuria katika kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Nimefurahi. Nimefurahi sana na ninawaambia Watanzania wote, nawaomba Watanzania wote tumuunge mkono Mheshimiwa Tundu Lissu. Nawaomba dini zote, mashehe wote, mafadili wote, tumuombe Mwenyezi Mungu Tundu Lissu ashinde kesi na aendelee mapambano, aluta continua. Tunaamini kabisa kwamba kesi yake ni kesi ya kubambikiwa, sio kesi ya haki. Na nimefurahi leo nimemuona rafiki yangu Tundu Lissu jinsi anavyojitetea. Anaonesha yeye ni mwanga na nuru na neema kwa Tanzania mzima. Ni neema kwa Tanzania mzima. Hatuwezi kumsema mtume, lakini nasema ni mlisi wa watume ya Mwenyezi Mungu wote, ni mlisi wa mitume. Na wanazuoni wote wanaotumia taaluma zao kweli wanakuwa ni walisi wa mitume, kwa sababu wanazuoni wote wanatetea haki, wanatetea elimu zao kwa ajili ya manufaa ya dunia, na mitume ilikuja kwa ajili ya kuisaidia dunia. Na wanazuoni wote, wanasheria, mainjinia wote wamekuja duniani kuitumikia dunia ili watu waishi maisha mema. Kwa hiyo namshukuru Mheshimiwa Tundu Lissu, anatumia taaluma yake ya kisheria kama Mwenyezi Mungu alivyopenda. Na mtume wetu Muhammad alisema walisi wa mitume ni wanazuoni, sio wanazuoni wa dini tu, ni wanazuoni wa taaluma zote, ndio walisi wa nini? Wa mituma, ili watu wamjue Mungu yupo na haki hivyo na dunia hivyo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tumuunge mkono Tundu Lissu, yeye kajitoa kwa ajili ya kuitetea haki na demokrasia ya Tanzania. Asanteni sana.